Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii video nimekuwekea hapo, nataka onyeshe kitu moja hapa ndio ujue hakuna intelligent hapa, ni siasa tu ya ukabila na siasa tu ya chuki na siasa tu ya ujinga na siasa ya kaswende na siasa ya kisonono kwa siasa na ya nyege, ndio huyo jamaa amejaa nao ambao unaitwa Riggy G. Hapa ni Nakuru. Jana walienda rally Nakuru West, Nakuru wapi, wakanyoroshwa na mshale, wakanyoroshwa na mawe, wakanyorosha na mgi mdu, gani, wakanyorosha na mkuki. Na sasa tunamuuliza au ni Mungiki au ni goons? Ni Mungiki au ni goons? Swali ya pili nauliza maintelligence zake ambao mwakuambia report za president, maintelligence zake ambao wakiwaambia vitu ya serikali, maintelligence zake ambao wakuambia vile magoons ziko Homa Bay, hizo maintelligence zake walishindwa kuambia magoons ziko Nakuru. Za Nakuru maintelligence walilala, za Nakuru intelligent walikuwa nalala, za Nakuru intelligent walikuwa nafanya nini? Maintelligent walishindwa kujua magoons kuna Nakuru, maintelligent walienda wapi? Hii ndio swali tunauliza. Hii mambo prof. So mimi nauliza tu, maintelligent zako alikuwa amelia. Hii mambo ya kuprofile wajaka na vitu mbaya mbaya, hii siasa tumezoea, tumeprofile na vitu kila negative things tumeprofile nao. Kama sio ugonjwa ukimwi tumeprofile nao, kama sio maskini tumeprofile nao, kama sio jinga tumeprofile nao, si kama si K tumeprofile nao, yaani tumeprofiliwa na negative thing, negative things. Lakini sasa hao wakifanya vitu kama hizo, sikii wakiitwa ni mgunsu wala sikii ukiitwa ni Mungiki, kwa sababu umetairi au kwa sababu umetoa pipe au kwa sababu umetoa firimbi, ndio sasa waitwi hizo magunsu au waitwi makei, kwa sababu sisi tumeprofeliwa kila kitu. Ingekuwa hiyo imetendeka, hiyo kitu imetendeka Kisumu, hiyo kitu imetendeka Homa Bay, hiyo imetendeka Siaya, kitu kama hiyo ambayo imetendeka Nakuru jana, ingekuwa aje sasa social media, na ingekuwa aje bila sasa sisi tunatukana sasa hivi hata sijasikia ikisemekana Wakikuyu this, Wakikuyu this, hata sijasikia ikisemekana Wanandi this, Wakale this, Wakale this, kwa sababu area ya Nakuru huko yote imebeba tu Kikuyu na Wakale. Kwa nini sijasikia Wakale this ni Wakale ni magoons? Kwa nini sijasikia Wakikuyu ni magoons, Kikuyu ni magoons? Lakini ingetendeka eneo ambao Wajaluo wako, tulisikia tu Wajaluo goons, Wajaluo this, Wajaluo this, Wajaluo wamefanya hivi, Wajaluo wamefanya hivi. Hii kuprofile watu bana, kama watu hawana kitu ya kusema, watu wanyamaze. Kama watu wajui siasa kupiga, watu wanyamaze. Kwa sababu kuprofile watu hapa haisaidii, kwa sababu sasa nyinyi imetendeka kwenyu, unaficha unaficha. So leo ndio sasa after hii kitu kutendeka, ndio kwa sasa anakuja kuambia watu wale walipanga hizo vitu za jana, zile goons za jana, ilikuwa gavana wa huko na MP sijui.